Chanzo cha migogoro ya wafugaji wilayani Rufiji kimeelezwa kuchangiwa na ongezeko kubwa la mifugo pasipo kuandaliwa usimamizi bora toka kwa viongozi wa serikali ya wilaya na vijiji vyake. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo ilitokana na uamuzi wa serikali kuu ilipoamua kuwatoa wafugaji waliokuwa kwenye bonde la Ihefu wilayani Mbarali mkoani Mbeya mwaka 2006, ambapo inadaiwa wilaya ya Rufiji iliridhia kupokea mifugo 50,000 bila kuandaliwa maeneo rasmi yaliyotengwa kwa ajili ya ufugaji na hivyo kuzua migogoro na wenyeji wa maeneo husika. Wakizungumza kwenye mkutano wa wafugaji asili wilayani Rufiji kwenye lengo la kutathmini hali ya ufugaji na hatua za kuchukua kuiboresha sekta hiyo, baadhi ya wafugaji hao wameiomba serikali iweke mpango mkakati maalum wa kutenga maeneo ya malisho yanayokidhi mahitaji kulingana na idadi ya mifugo na yenye miundombinu, pamoja na kutoa elimu kwa wafugaji ili kuwawezesha wafugaji kuwa na ufugaji wenye tija na kuondokana na ufugaji wa kuhamahama.
Wafanya maamuzi wa wizara hizo kwamba wafugaji Tanzania sasa wapatiwe maeneo yao ya kufuga mifugo yao katika ufugaji huu wa asili, kwa sababu sisi kama jamii hatuwezi kusema kwamba tuwapoteze wafugaji wa asili. Wafugaji wa asili wanapatikana katika nchi nyingi Afrika na Tanzania ni nchi mojawapo. Na katika maendeleo ya ufugaji Tanzania, katika jamii yetu, hatuwezi kuendelea kupuuza umuhimu wa ufugaji wa asili.
Baadhi ya viongozi wa wilaya hao ndio na viongozi wa tarafa ndio wanaopandikiza migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Kwa sababu hiyo tunawakemea sana viongozi hao.
Kwa hotuba makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yenye dhamana ya mifugo katika mwaka huu wa 2015-2016 inabainisha kuwa idadi ya mifugo nchini inafikia ng'ombe milioni 25.8, mbuzi milioni 17.1, kondoo milioni 9.2. Pia wapo kuku asili milioni 42.0 huku wa kisasa wakiwa milioni 34.5 na nguruwe milioni 2.67. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.